Wallahi, inaweza ikapita wiki video ya hutuba imetizama na watu watano tu. Inaweza ikapita wiki video ya Qur'ani imetizama na watu wawili tu. Inaweza ikapita wiki video za kumwelezea Nabii Muhammad imetizamwa siku moja. Duniani, dunia nzima kuna chaneli nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, kupitia mitandao ya YouTube, TikTok, Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii mingi. Kuna chaneli nyingi sana sana sana, lakini niwaambieni msiba ambao tunao, chaneli ambazo zinahusu mambo ya dini wallahi ni chache sana, haswa dini yetu ya Kiislamu. Dini yetu ya Kiislamu, kila kitu kama vile tuko nyuma, kila kitu kama tupo nyuma. Hata leo mitandao ya kijamii tupo nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia chaneli zingine za dini zingine na chaneli ambazo ni za husu mambo ya Uislamu, wallahi chaneli ya Kiislamu bado iko nyuma sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini na vitu vingine. Kwa hivyo tukuombe kwa wewe Muislamu, hebu penda basi, na sio kuwa ni chache tu, hata zile ambazo zipo, lakini bado Waislamu hawafuatilii chaneli zao. Zipo ambazo zipo japokuwa ni chache, lakini kule kuwa ni chache, lakini bado Waislamu hawataki kufuatilia chaneli zao za Uislamu ambazo zinahusu mambo yao ya Kiislamu, chaneli ambazo zitakupa faida wewe mwenyewe hapa duniani na kesho akhera. Napenda kurudia tena kunukuu nukuu ya masheikh ambao walisema kwamba huweza ukapata pepo sababu ikawa ni simu yako, na huweza ukapata moto sababu ikawa ni simu yako. Kwa nini? Yote haya yanasababishwa na yale wewe ambayo unayoyatizama katika simu yako. Leo wewe uko bize kutizama mambo ambayo hayafai. Watu wanakaa uchi watizama, watu wanafanya mambo ya kipuuzi watizama, mambo mbalimbali ambayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kwa shilingi 1000 yako ambayo umeweka kwenye simu, vocha labda umenunua MB, ukaanza kutizama mambo ambayo kwamba si ya khairati, basi ujue mambo hayo utaenda kuonyeshwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumeambiwa yeyote mwenye kufanya uovu, hata kama uovu huo uwe ni mdogo kiasi gani, utaenda kuonyeshwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote ambaye kwamba atafanya wema, wema huo hata kama ukiwa ni mdogo kiasi gani, lakini wema huo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala utaenda kuonyeshwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue ya kwamba ni lazima tufanye kazi kwa sababu ya akhira yetu na tufanye kazi kwa sababu ya dunia yetu. Leo watu wameamua kurahisisha mambo, kutuwekea mitandao hii ya kijamii sio kutuharibu, bali ni kututengeneza sisi, haswa sisi Waislamu, kwa sababu hii ni fursa kwako wewe. Ukiwa na 500 yako unasikiliza mawaidha mawili matatu, ukiwa na 500 yako utaona hutuba, ukiwa na 500 yako utaweza ukatizama Qur'ani, ukiwa na 500 yako vitu mbalimbali vya Kiislamu. Watu wanajitahidi sana kuposti video za Kiislamu, lakini Waislamu hawako active kufuatilia mambo hayo ya dini zao za Kiislamu. Na mwingine anaweza kweli akaingia akasubscribe, lakini asifuatilie tena, yani baada ya kuingia na kusubscribe basi afuatilie tena, sasa ameacha. Hamna maana na lengo la kusubscribe ni maana wewe yule mwenye chaneli ile akiposti video tu wewe unaiona wa kwanza na unaenda unatizama video hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo lengo la yule mtu kukwambia bwana, naomba usubscribe channel hii, ina maana lengo lake ili akiposti video yoyote ile muda wote, basi wewe unaenda kuiona. Ukifungua tu data pale tayari video ile inakuja moja kwa moja na unatizama leo kimepostiwa kitu gani. Lakini msiba uliopo hivi leo, watu wanaposti video mbali za Kiislamu lakini hazifuatiliwi. Wallahi, inaweza ikapita wiki video ya hutuba imetizama na watu watano tu. Inaweza ikapita wiki video ya Qur'ani imetizama na watu wawili tu. Inaweza ikapita wiki video za kumwelezea Nabii Muhammad imetizamwa siku moja. Lakini video za miziki, wallahi wasanii wanaposti video za miziki leo, akiposti video za mziki leo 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 video hiyo inafikisha watu milioni 1 na kuendelea. Huu ni msiba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakuna budi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nakuhusieni tu, fuatilieni chaneli za Kiislamu jamani, watu wapende kufuatilia video za Kiislamu, lakini pia msisahau kuwapiga tafu, kuwaunga mkono ili dini ya Kiislamu iende mbele pia kama vitu vingine, kama dini zingine. Ni lazima watu wafanye hivyo kwa mitandao hii ya kijamii insha Allah.
Tumejitolea kuchukua movie kama hivi ili kuweza kukufikishieni nyinyi ndugu zetu Waislamu, lakini watu hawana ule kukaa kwamba nataka nifuatilie hii, kwamba kila video inayotoka nitafuatilia kila video. Watu hawataki hivi, lakini anasubiria season fulani ikitoka, kesho ikiisha anaanza kutizama, ikiisha anaanza kutizama. Kila siku Muislamu yuko tayari kutoa shilingi 500 kwenda kutizama season. Kila siku Muislamu yupo tayari kuweka kifurushi kwenye dishi lake, kwenye kingamuzi chake ili kutizama tamthilia fulani kila siku tayari. Lakini Muislamu huyu hayuko tayari kuchukua shilingi 500 yake kuweka vocha na kutizama video mbalimbali za Kiislamu katika mitandao ya kijamii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuipende dunia, lakini pia tusisahau akhera yetu, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda akhera insha Allahu taala. Nashukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.